Sasa mkoani Arusha ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo siku chache baada ya wabunge kuhoji utata wa usajili wa kozi zinazotolewa katika chuo kikuu cha Mtakatifu Joseph kilichopo jijini Arusha na kusababisha mgomo wa wanafunzi wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa ametembelea chuo hicho na kuzungumza na uongozi wa chuo hicho. Mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho cha waziri wa elimu na uongozi wa chuo, Waziri Kawambwa akatoa maagizo kwa uongozi wa chuo hicho kuharakisha kutengeneza miundombinu na kutambua uongozi wa serikali ya wanafunzi chuoni hapo ili kuondoa migongano isiyokuwa ya lazima. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anasimulia katika taarifa hii.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph kilichopo jijini Arusha wakiwa wanatoa malalamiko yao kwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa kuhusu wasiwasi wa shahada inayotolewa katika chuo hicho.
Kuna barua ilikuja kwako Mheshimiwa Waziri tarehe 9 Disemba 2014 ikiorodhesha matatizo yetu yote. Kwa hiyo wanao tuko hapa nje tunateseka kwa sababu matatizo yale hayajawahi kusovika na mwaka wa pili wanaendelea na yale masomo.
Kisha Waziri Dr. Shukuru Kawambwa akatolea ufafanuzi swala hilo, ambaye amekitaka chuo kuharakisha kujenga miundombinu ya chuo pamoja na kutambua serikali ya wanafunzi wa chuo hicho ili kuleta ufaulu mzuri wa chuo.
Maboresho ya miundombinu ambayo yanahitaji yafanywe. Kwa hivyo hilo lazima itakuwa ni moja katika maagizo yangu kwamba miundombinu hapa ya kufundishia lazima iboreshwe, na hasa ile ambayo ni critical, pamoja na upatikanaji wa vitabu katika maktaba, upatikanaji wa vitendea kazi katika maabara na zana zile za maabara kwa ajili ya kuweza kumfundisha mwalimu vizuri.
Pia amewaomba wanafunzi hao kufanya mitihani waliojiandikisha ya shahada ya kwanza, kwani usajili wao haujabadilishwa na mamlaka yoyote.
Bila shaka tutajadiliana na uongozi tuone namna ambavyo wanaweza wakawasaidia wanafunzi hawa ambao wamekosa mitihani yao. Kuna taratibu za kinidhamu ambazo kila chuo kinakuwa na taratibu zake na kila mkosa anakuwa na adhabu yake.
Katibu mkuu mtendaji wa Baraza la Mitihani NECTA amesema baraza lilitangaza kuwa chuo hicho kimesajiliwa kutoa elimu ya diploma kwa walimu wa shule za msingi, lakini haihusiani na masomo ya shahada ya kwanza, huku katibu mkuu wa bodi ya usajili ya vyuo vikuu nchini TCU akisema kuwa chuo hicho kimesajiliwa kwa ajili ya kutoa shahada ya kwanza ya ualimu wa masomo ya sayansi na utaratibu haujabadilika.
Kwa hiyo hatukutegemea kwamba wenzetu wa vyuo vikuu wakiona watafikiri kwamba sasa usajili wao umebadilika. Swala la kuwa na usajili zaidi ya moja ni kitu cha kawaida.
Hilo ni waondoe wasiwasi. Hiki chuo kinatambulika, ni chuo kikuu chenye leseni ya kiwango cha Certificate of Full Registration, ambacho hiyo certificate inawaruhusu kuendesha masuala ya kitaaluma hapa Tanzania.
Rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho amesema waliamua kugoma kutofanya mitihani baada ya chuo kutotoa ushirikiano.
Maelezo na hawakuwa tayari kwa sababu serikali ya wanafunzi wanatuambia sisi ni wanafunzi wa kawaida, kwa hiyo hatuna mandate ya kuuliza chochote.
Wizara imekitaka chuo hicho kutatua mgogoro huo haraka iwezekanavyo pamoja na kuwaruhusu wanafunzi waliokuwa wamegoma kufanya mitihani yao. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.